We've got some breaking news. Listen to this. Oga Obinna has won a 6.9 million defamation case against Radio Jambo. You remember that case where Radio Jambo's employee, Massawe Japanni, was doing an interview to a certain socialite. And that socialite, that lady, really said damning things about Oga Obinna. But again, there was no enough proof that this woman has ever met with Oga Obinna. And actually, Oga Obinna was also arguing, Oga Obinna has worked with Massawe Japanni before. It could have been better if Massawe Japanni confirms with him before she broadcasts those allegations. So he's won that case.
Majamaa, mimi naambia ni bulanda, before uongee kuhusu mtu kuwa na facts. Wewe unasikia Radio Jambo, Massawe Japanni na Black Cinderella, TikToker fulani hapo, wameshaambiwa na koti walipe Oga Obinna 6 million for defamation. Mimi naambia ni bulanda, hiyo ni pesa rahisi tu hivyo imeingia. Bulanda.
You cannot believe this. The woman who was sued by Oga Obinna, first of all, she's called Black Cinderella. She has said, for her, she sells kinembe for a living. Kama Oga Obinna atakubali 30,000 Ugandan shillings every, akimaliza huko kuuza anatumia Obinna, akimaliza kuuza anatumia Obinna. Because for her, she says she's bankrupt. She's bankrupt. And she's not saying it in a sio tone ya huruma, hapana. Ye anaisema ni kama amefika mwisho na amekasirika sana. We Bulanda.
Kenyan comedian and media personality Oga Obinna has won a major defamation case against Radio Jambo and presenter Massawe Japanni, securing a compensation of 6.1 million Kenya shillings.
Nobody wants to sleep with you because you are famous. Nobody wants you because you are a celebrity.
I will not talk ill of anybody. I will not talk negative of anybody. I'll take this as a man. Nitaokotwa, nitatukanwa, nitafanyiwa anything. And for the sake of the other party, I will take it.
The case stemmed from allegations that false and damaging statements were made about him during a live radio broadcast, which Obinna argued tarnished his reputation both professionally and personally. After a lengthy court battle, the judge ruled in his favor, finding that the statements indeed amounted to defamation.
Amesema anataka kufanyia nini? Amesema anataka kumwaga mchanga ya kujenga nyumba yake. So mi nitakuwa nauza Oga Obinna na kutumia pesa. Usijali baba. Unajua ukikimbia ndio kusema hutaki kulipa. Unasimama unalipa, unaambia Your Honor, this is it. Mimi I'm clear, I'm clear, I'm declared, I'm going to clear bankruptcy. Baby, wait. Guys, this is law and don't run because you don't have an understanding of law. I'm confirmed bankrupt. I'm a cleared bankrupt. Do you understand? There's no property in my name. I have never been employed anywhere. I do not have a pay slip. What I do for a living is that I sell, and I sell 30K.
The Learned Boy, Wycliffe Okumu, aka The Advocate.
Order in the court.
Bana, mahakamani leo hatuchelewi sana tukawii. Ni kwamba mwana podcast ama ukipenda mwana podcast Oga Obinna ameweza kupata fidia ya shilingi milioni 1.6 na mahakama. Mahakama imeweza kumpa tunuku Oga Obinna mwana podcast fidia ya 6.1 million katika kesi ambapo kwamba alikuwa ameshtaki kituo kimoja cha habari, mtangazaji mmoja na dada mmoja ambaye alikuwa amehojiwa katika hicho kituo na katika hicho kipindi, ambapo ni kwamba yule dada huyo alidai kwamba Oga Obinna aliwahi mdhulumu kingono, sexual abuse. Sasa Oga Obinna alienda mahakamani, kitu kesi ambayo imekuwepo mahakamani toka last year, na finally verdict imetoka leo na ni kwamba Oga Obinna, Oga the Top, bwana podcast, unaweza mtafuta kwenye TikTok, amepata malimbikizi ama mahakama imesema kwamba aweze kulipwa shilingi milioni 6.1, 6.1 million katika kesi ya uharibifu wa jina katika kituo kimoja cha habari, mtangazaji mmoja wa habari pamoja na dada mmoja ambaye pia ametajwa katika hiyo kesi kwamba aliweka lawama kwa Obinna kwamba Obinna amewahi mdhulumu kingono. Ndio maana siku zote unaambiwa kwamba kwa makini sana.
Defamation is always a very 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 expensive case, na ukitaka kujua gharama yake, uliona juzi yule jana tulikuwa tunazungumzia yule MCA hapa Nairobi ambaye ilibidi naseme kwamba hilo jina si langu, mimi siitwi hivyo, mimi naitwa hivi, sio? Ndio mahakamani hii leo.
Mahakamani. The Learned Boy, Wycliffe Okumu, aka The Advocate.
Order in the court.
I don't understand. Trouble they sleep, yanga go, don't go wake up. And you they run kiti kiti kata kata. You know if you drink water drop cup, bro. You are talking to Black Cinderella 001. You think that if you mention lawyers and police, that me I'm going to run, I'll stop being a Kenyan? You're not a Nigerian first and foremost. So let me address you in my manner. Wewe unafikiri uko na makende ine nitakimbia? I don't have your time. Leo nitaambia kila mtu everything you did to me. Oh, I know you. I know you. Do you want me to describe what you have in your trousers? Because I will describe that in court. What are you telling me? You raped me. I was so young. I have grown into a woman. I am Black Cinderella. I've made the fame. I have the name. I'll tell people the story. Regardless of... Wait for me to talk. I never start. You have run. Content creator asked me who I will never sleep with. And I mentioned you. Because I would never desire to sleep with you, young man. I would never desire to sleep with you. It pained you. You had to character assassinate me and subject me to cyberbullying. And then you dare mention lawyers. Lawyers for what? So you are going to be raping girls, and when they come out, you call lawyer. Where, what school did you attend? Are you an academic dwarf? What are you doing in the media? By the way, the media station that has hired this person, that's a rapist I watch every day. And every day, my heart has wounds. And the maggots are coming out. Whether you kiss me or you deck me. You don't intimidate the Black Cinderella. Allah, I will die for my justice.
We, niko na breaking news. Mnajua sisi makadama tunakuaga na first hand information. Sasa wacha niwaambie hivi, Black Cinderella na Massawe Japani walienda wakapelekwa kotini na Oga Obinna. Kupelekwa kotini, Black Cinderella alikuanga amesemanga hivi ya kwamba ati yeye aliweza kubakwa na nani na Oga Obinna. Hiyo mambo wakaweka kwa mtandao, ikaenda ikasambaa ikasambaa ikaenda. Sasa ilifika mahali kesi ikakaa kotini miaka kwa sijui ni miaka 5 ama ni miaka 6, ila mimi haya hayanihusu hiyo, mimi hata sijui, lakini wacha nikuambie, wamesilapiwa na milioni 6, inafaa walipe Oga Obinna. Hey, nakwambia TikTokers tuko na kazi, Radio Jambo pia wanafaa kulipa. We, sasa sijui watagawana ama itakuwa aje. Anyway, TikTokers mkuwe ready kufanya mchango ya Black Cinderella, watu ambao ni marafiki wa nani Black Cinderella. Mambo ni mengi, mtende mchache. Anyway, wacha niende nikaoshe choo, kabla Waiguru hajaingia, ameenda kuzurura zurura huko.
Swali ni moja, Obinna mbona hajazaa mtoto anafanana Amber Ray? Kama utakuwa una compare wanawake na Amber Ray peke yake na una watoto wa kike. Unaelewa? Hai make sense mtu ambaye ni kala yangu pia yeye ni mweusi kama mimi akuja anidhalalishe online. Mbona nikimbie? Unajua ukikimbia ndio kusema hutaki kulipa. Unasimama unalipa, unaambia Your Honor, this is it. Mimi I'm clear, I'm clear, I'm declared, I'm going to clear bankruptcy. Baby, wait. Guys, this is law, and don't run because you don't have an understanding of law. I'm confirmed bankrupt. I'm a cleared bankrupt. Do you understand? There's no property in my name. I have never been employed anywhere. I do not have a pay slip. What I do for a living is that I sell pussy, and I sell pussy for 30K Ugandan shillings. I can afford. With the highest respect. With the highest respect, I can accept to be sending 30,000, yeah, Ugandan money. That one I can do it very willingly because I am bankrupt. I don't have properties to sell to be sending him 6 million, please. Yeah, only 6 million. It's just 6 million, oh joy. It's nothing. If I have clients, and I'm begging even some of you to be my clients so that I can be able to pay him while he's seated in Nairobi waiting to. Amesema anataka kufanyia nini? Amesema anataka kumwaga mchanga ya kujenga nyumba yake.
So mi nitakuwa nauza kuma Oga Obinna na kutumia pesa. Usijali baba, kuma iko na pesa, kuma iko na biashara sana, usijali. Nitakuwa nauza kuma ninakutumia pesa takataka. Bye bye guys.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada nama vuta hizo ma.